Yale maswali mengi kuhusiana na nini ambacho kinaendelea kwa kocha wa Yanga Manqoba. Kifupi ninavyofahamu, huu ni kocha jasusi anayefanya kazi inayoambatana na upelelezi. Kama ukifuatilia tactical philosophy zake, namna timu zake anavyofundisha, lakini watu waliowahi kufanya nao kazi wana Pitso Mosimane, hawa ni watu ambao mpira wao namna wanavyocheza ni kama mtu anayewinda swala, haumwachi akapumzika licha kwamba ana mbio nyingi. Tafsiri yake ni kwamba kwenye mechi na Manqoba, ukiwa na mpira ni vita, wao wakiwa na mpira ni mchezo. Kwa hivyo ni kocha ambaye kajipambanua sana kwamba ana timu ambayo akifundisha anapenda imiliki mpira na kwa utulivu katika kutengeneza matukio yote. Maanake wao wakimiliki mpira, silaha yao kubwa wewe ni kutokuwa na mpira, na ukiwa na mpira maanake umegeuza mapambano na wewe ili warejeshe himaya kwenye mpira. Kwa hiyo ni kocha ambaye anakwenda kuongoza kitu cha ziada. Kwa nini nimesema jasusi ambaye ameambatana sambamba na upelelezi? Huyu ni coach pia ambaye anasifika kwa kuboresha viwango vya wachezaji. Ndio maana nilisema hapo nyuma Young Africans wanaleta kocha kama Chaga kwenye kitanda cha zamani lakini godoro jipya. Tafsiri yake anakwenda kufanya kazi ya kuboresha pia hata viwango vya wachezaji wale wa matabaka ya chini. Huyu ni kocha ambaye anakumbukwa pia kwa kujengea uwezo sana wachezaji ambao hawakutazamika na wengi kama bora, lakini kocha ambaye ana misimamo ya uwajibikaji. Yeye unapompa kazi anafanya kazi kama kazi. Moja kitu ambacho watu hawakifahamu, huyu akifundisha namna ambavyo timu yake inavyocheza mnaziba pua na mdomo. Maana yake anataka watu ambao wana pace kubwa, watu ambao wanatengeneza timu inayocheza haraka, na ndio maana Young Africans wameangalia kumpata kocha ambaye ana muktadha wa kufundisha soka linalofanya timu icheze kwa pace kubwa. Unajua Afrika Kusini makocha wao ni wote watu wa pace. Nafikiri tumeona hapa tuko na Fadlu, sasa hivi kuna huyu Simbaka, lakini Manqoba, hawa ndio walimu wa pace wa mapinduzi ya soka la Afrika Kusini ambalo limesumbua mpaka sasa soka la kaskazini. Na utaona sasa hivi kumekuwa na makocha wengi wa Afrika Kusini wanakwenda kufundisha mpaka kaskazini kwa sababu wao soka lao ni kasi, umiliki mpira kwa kasi. Na Manqoba ni mwanafunzi wa Pitso Mosimane. Na kwa taarifa tu, Manqoba mtu ambaye alimchorea mchoro ni Pitso Mosimane kupitia president wa Young Africa Engineer Hersi, kwambia huyu ndio mtu ambaye anaweza kukustahili kukupa unachokihitaji Manqoba.